Si askari ambaye anaenda vitani, kwa hiyo lazima awahamasishe askari wenzie kwamba eneo ambalo tunaenda kushambulia kwa hivi sasa ni Manungu, kwa hiyo twendeni tukafanye mashambulizi.
Sawa, sitaki sana mbinu za uwanjani. Yanga anacheza sana away, atachukua ubingwa, atachukua. Yanga na Coast
Yanga alishinda
Away.
away, Yanga na nani? Polisi,
Away.
away, alishinda
Yanga na Kagera,
Kagera, Yanga kashinda,
Away.
Yanga na MTIBWA
na Prisons
Away.
away.
alishinda we.
alishinda mbili.
Jana alikuwa anapitia ratiba ya Yanga, sijui ana mechi tatu raundi ya pili away, baadaye zote zitakuwa kwa Mkapa. So kama akishinda mechi ya leo, Yanga anazidi kujiweka kwenye mazingira mazuri kwa namna mbili. Kwanza anarudisha ile nani pointi 8. Yep, inarudi hadi pointi 8.
Ile gap la alama 8, yes.
Ujue watu
Na leo wanakamilisha mechi ya duru ya kwanza.
Simba wamekuwa wakizungumzia sana pointi 5 bila kuzungumzia mechi ya mkononi ya Yanga. Endapo Yanga wakishinda ikawa pointi 8, Simba watalihisi hilo pengo sasa hivi. Ujue hadi ilivyorudi kwa pointi 5 kwao ndio wameona ni karibu sana.
Watalifeel.
Lakini ikirudi tena kwa pointi 8 kama Yanga akishinda, Simba watafeel ile gap, na of course kwa maana hiyo hizi ni must win matches.
Unadhani Edo, kama Yanga asipofanikiwa kushinda mchezo wa leo, tuseme labda akatoa sare ikawa pointi 6 kuelekea kwenye next round, Yanga akiwa anaenda kwanza next round akiwa ahead ya pointi 6, na hiyo fixture ambayo nazungumza, asilimia kubwa ya mechi nyingi atakuwa anacheza nyumbani au atakuwa anachezea Dar es Salaam, unadhani aweka pressure yoyote kwa Simba?
Itaweka pressure kama akishinda
Tuseme ka draw labda imebaki na pointi 6.
pointi 6 bwana, realistic kufikika, eh? Na hata hapo uwanja wa Taifa, kwani ni lazima kwamba Yanga hizo mechi sio kwamba lazima zote atashinda, lakini pointi 6 ujue ni mechi mbili. Pointi 8 timu yoyote ambayo inaongoza ligi na ni imara, iwe Simba iwe Yanga, kuifikia katika hizo pointi ni ngumu sana. Yaani una nafasi ya kufungwa na kurekebisha makosa. Lakini look at the gap ambayo sasa hivi tunasema ligi kuu ya England inaanza upya kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu imetoka kwenye 9 tena inarudi kwenye 3 endapo Liverpool akishinda mechi ambayo anayo mkononi realistic, alafu bado mna game ya wenyewe kwa wenyewe. Kumbuka kuna mechi ya City na Liverpool, kumbuka kuna mechi ya Simba na Yanga ambayo nazo ni nani sana. Kwa hiyo it's very tricky. Ya Yanga ni must win kwa wao. Alafu wanaweza wakafocus. Unajua Simba sasa hivi huwezi ukawaambia mechi ya ligi ijayo hata wakakuelewa, sababu akili yao kubwa iko Jumapili wanacheza, yani concentration yao.
Kimataifa.
Kwa hiyo na nyinyi huku mkiachiwa, iliyo kutokea situation kama hii huku Yanga akiwa ameacha point, Simba na majukumu ya kimataifa, afu Yanga anazidi kudraw. Sasa Yanga inabidi concentrate na kile alichokuwa nacho, asifikirie FA, asifikirie anything. Hii hapa hii mechi ambayo iko mbele yao usoni. Watawaambia nini mashabiki wao? Simba wanaweza wakasema sisi tumekuwa 10 days away, tumechoka, tumepata injuries, tumefanya nini? Lakini Yanga full concentration. Mechi yao ya mwisho Yanga wamecheza lini? Si ilikuwa ni FA?
Ni siku iliyopita.
Na ndio maana walipanga mziki wao wote, kwa sababu mechi iliyofuata ilikuwa iko mbali.
Niko mbali.
Wana uwezo wa concentrate. Mayele ana uwezo wa kuanza mechi zote. Usimpumzishe ukamchezesha Makambo kwa sababu ana gap la kupumzika. Kwa hiyo Yanga hana excuse endapo atatoa sare, endapo atafungwa. Na sifa ya ubingwa vile vile ambayo msimu sofa Yanga ameonyesha ni kuto kuonyesha ukubwa wako away, sio tu kila siku uwanja wa Taifa, na ni katika tough games kama hizi hapa unapocheza na Prisons, unapocheza na KMC, of course KMC utacheza naye nyumbani, mechi zote mbili utakuwa Taifa. Unapocheza na Coast,
KMC alipelekwa Songea ile.
alipelekwa Songea bado, hiyo ni mechi nyingine ya ugenini.
Na bado wakafia kule kule.
Yaani hizo ndio timu ambazo zina afya unaweza ukasema, na ukichukua pointi kwao unaweza ukajihesabu kwamba wewe una quality ya kuwa bingwa.
Hans, on paper Young Africans anaonekana kama ana nafasi kubwa sana ya kushinda, lakini ukijaribu kuangalia tabia ya Mtibwa Sugar inapokutana na vigogo hivi vya soka la Tanzania, Simba na Yanga, mambo huwa yako namna gani? Huwa yako tofauti sana.
Yeah.
Leo unadhani Mtibwa anayo asilimia ngapi ya kuweza kuwazuia Young Africans kuondoka na alama tatu katika mashamba ya miwa?
Itakuwa ni game nzuri na kila timu ina nafasi ya kupata points kama watakuwa wako vizuri uwanjani. Mtibwa watakuwa wanaingia katika game ya leo wakiwa na confidence kwamba wamecheza mechi nne mfululizo nyumbani pasipo kupoteza. Utakumbuka game yao ya kwanza kucheza Manungu walicheza dhidi ya Biashara na wakapata ushindi. So watakuwa na ile advantage kwamba wana feel kichwani kwamba they can do it, tunaweza tukafanya nyumbani kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri. Yanga pia na wao wana confidence kwa sababu katika michezo minne ya mwisho ambao wamekutana na Mtibwa, ile head to head records, wameshinda mechi tatu, wamesale mechi moja. So unaweza kuona na wao wana advantage kwamba hawa waga tunawafunga, tunawaweza. Lakini itategemea na quality. Mimi ningekuwa kocha Nabi leo ningefanya mabadiliko ya wachezaji wawili na sababu yangu. Kwanza ningemwamini Ibrahim Bacca, huyu kijana ambaye ametoka KMKM aweze kusimama kwenye defense na Mwamnyeto. Nahitaji Litombo Bangala aweze kurudi kwenye namba 6, namba 6. Kwa sababu gani? Mtibwa jinsi wanavyocheza wale mafullback wao wawili, Kanoni na Sultani wana tabia ya kupanda sana na wanaacha magap nyuma. So nilihitaji Litombo Bangala aweze kupiga zile long range pass, pasi ndefu kwenda kwa mawinga, ambapo ningehitaji leo Dickson Ambundo aweze kuanza upande wa kushoto kwa sababu yeye ni winga ambaye mara nyingi sana anapenda kukumbatia mstari, ana kasi, anaweza kupiga cross. Though nilihitaji Morocco pia au anacheza upande wa kulia. Nahitaji Litombo Bangala au anapiga zile pinpoint. Morocco hatocheza leo. Yeah, okay, sorry. Nahitaji mawinga ambao watakuwa wanakimbia kwa sababu unajua kwenye boksi niko na Fiston Kalala Mayele. Mayele always atakuwa anazifeel zile pressure ambazo zilizungumzwa na kina Banda. Banda walizungumza kuhusiana na washambuliaji wa Simba, wakawa wanazungumza maneno mengi sana. So kama yeye atahitaji kukuprove watu kwamba yeye ni zaidi, yeye ni mshambuliaji ambaye anaweza kufunga. Kwa nahitaji watu wa kumpigia cross nyingi sana, na ni mzuri juu na yuko na ile njaa ya kufunga magoli kwa sababu akiangalia tayari Lusajo amemtangulia goli 10. So ningeweza kuwafungua hivyo Mtibwa. Na Yanga kiukweli, always Khalid Aucho katikati ni mzuri sana kupiga pasi zile crisp pass, pasi mshono, atapiga pasi 1 2 3, atafungua uwanja. Feisal Salum Abdallah nategemea leo arudi kwenye form yake kwa sababu hizi mechi mbili tangu ametoka injury bado sijaiona ile rhythm, anahitaji kuitafuta ile rhythm leo awe kwenye ubora wake, na kama atakuwa kwenye ubora wake katikati Litombo Bangala na mwenyewe Khalid Aucho, hopeful Yanga wataibuka na ushindi.
Kuna wachezaji ambao watakosekana katika mechi hii wa Young Africans, si ndio?
Yeah, kuna wengine ambao bado wako suspended, kuna wengine wako injuries.
Yes.
Of course watu wanaokosekana wapo.
Juma Shabani anakosekana.
Yes, anamalizia suspension yake nadhani.
Job anakosekana, si ndio eh?
Yeah.
Anakosekana Moloko pia.
Morocco yeah, amepata injury mechi iliyopita.
Kibwana amerejea.
Kibwana bado sidhani kama anacheza mchezo.
Hayuko fit sana.
Yeah. Japo ameanza mazoezi lakini sidhani kama hayuko tayari kucheza mchezo wa leo. Wakina Yacouba Songne ambao wote walikuwa na injuries wale bado.
Kwa jinsi ambavyo umewatazama Mtibwa katika mechi za hivi karibuni, kukosekana kwa wachezaji hawa ambao ni muhimu pia kwa Young Africans na wametoa mchango mkubwa sana mpaka alama hizi ambao Yanga wamezikusanya, kutoka kuna ka advantage kidogo ama ka ahueni kidogo kwao.
Unajua kupata advantage ni jambo lingine, kutumia ile advantage ni issue nyingine kabisa. Kukosekana kwa hao wachezaji kwa Yanga ingekuwa ni nzuri zaidi kama angekuwa anakutana na timu ambayo inajiweza kama Azam, Simba na wengine. Mtibwa bado sioni kama wanajiweza kihivyo, na ndio maana pia wako katika nafasi ambazo wako. Issue kubwa kwa Mtibwa ni kwamba kwenye final third yao kule ndo changamoto ilipo. Kule ndo changamoto ilipo. Lakini Mtibwa kitu ambacho anaweza akakupa, anaweza akakupigisha sare. Yaani hicho ni kitu ambacho kirahisi kabisa anaweza akakupigisha shoti ya sare. Akikupigisha shoti ya sare kwake pointi moja ni muhimu sana. Lakini kwako wewe unagombania ubingwa maana yake umedondosha pointi mbili.
Yeah.
Hicho ndio kitu ambacho Mtibwa anaweza akakifanya kwa any time. Lakini nikisema hivyo haimaanishi kwamba hana possibility ya kushinda, kwa sababu tunasema mtu si mbwa. Kwa ana possibility ya kufanya jambo katika muda wowote. Ila sasa tukisema tuangalie kwenye uhalisia wenyewe katika mizania ya kimpira hasa, ukiachana kwamba kuna matokeo matatu, ile mizania kabisa ya kimpira, huoni kama Mtibwa kwenye final third yake kuna namna ambayo anaweza akapelekea yeye kushinda mchezo. Ili ashinde huo mchezo Mtibwa atahitaji goli zaidi ya moja. Kitu ambacho nacho ni nadra kukiona, kwa sababu Chukua mfano katika mechi hizi ambazo Mtibwa amecheza na Mtibwa na Azam kapoteza. Mtibwa na Simba kule ndio ilikuwa sare, lakini sare hiyo ndio uliona watu 10 nyuma ya mpira. Umenielewa? Kwa hiyo likewise kwenye mchezo kama huu pia wa leo ataenda kufanya same same thing. Umemsikia Awadhi Juma anachozungumza kwamba wanaenda kucheza, lakini nao wanaelewa wanacheza na mpinzani wa aina gani. Wanacheza against the favorite team ya msimu huu. Kwa hiyo kwao hiyo ni kitu ambacho lazima waangalie awareness. Wanaivalue sana pointi moja kwenye mechi kama hizi Mtibwa, na ndio hesabu jinsi inavyotakiwa kuwa. Unatakiwa kuvalue pointi moja kwenye mchezo kama huu ambao possibility ya wewe kupata zote tatu ni ndogo sana.
Ni ndogo.
Kwa hiyo kadri mchezo utakavyokuwa una evolve pale, unavyoendelea, ndio wewe unaangalia chances zako za kupata pointi tatu zikoje. Kama kutakuwa na some sort of kutakuwa na makosa ambayo yanafanyika katika safu ya ulinzi ya Yanga, yanaweza kaiofa Mtibwa ushindi wa pointi 3. Lakini kama wakiwa makini na focused, sioni namna ambayo Mtibwa wenyewe kwa ability yao wakasema tunaenda kuivunja ngome ya Yanga na tunauchukua mchezo huu tunaushinda. Hicho ndio kitu ambacho, lakini kama Yanga atakuwa hawako makini na watafanya makosa mengi, wataigrant Mtibwa pointi 3 katika mchezo huu.
Paul Mkai, mkali wa dimba.
Kabisa kabisa.
Najua.